Happy Thursday na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna vuta ni kuvute ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Kisumu County kati ya supporters wa Linda Mwananchi na maofisa wa polisi. Hii inatokea siku chache baada ya mkutano wa Linda Mwananchi kukamilika kule maeneo ya Kisumu. Kwani mbona ghafla maofisa wa polisi wameanza kuwakamata supporters wa Sifuna pamoja na Babu Owino? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu, ningependa kuomba mweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Kisumu County, huku wananchi wakiendelea kuishi na uoga na hata wengine wamekimbia kutoka kule Kisumu County na kuelekea kuishi maeneo ambayo wanajificha, kwa sababu usiku na mchana wanazidi kuwindwa na maofisa wa polisi wanaendelea kukamatwa. Wanakamatwa kwa sababu walipanga mkutano wa kina Edwin Sifuna wa Linda Mwananchi ambao ulifanyika kule Kisumu County, na ulifanyika kwa njia ambayo ilikuwa ni ya kufana, kwa sababu hata wale goons ambao walidhubutu kutaka kufunga ule mkutano hawakuweza kufua dafu. Na sasa haijulikani ni kwa nini wanakamatwa na hili hali hakuna makosa yote ambayo walifanya, kwani kupanga mkutano wa Linda Mwananchi kule Kisumu County tena imekuwa ni kitu cha kufanya mtu aweze kukamatwa ama imekuwa ni makosa. Hapo jana mbunge wa Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino alizungumza na kusema kwamba endapo haya mambo yataendelea kushuhudiwa kule Kisumu ambapo supporters wa Linda Mwananchi wataendelea kukamatwa, basi hawana lingine ila watapanga maandamano makubwa kule Kisumu County ili haki iweze kupatikana, maofisa wa polisi waache kuwadhulumu wale supporters wa Linda Mwananchi ama supporters wa kina Sifuna kwa kupanga ule mkutano wa Linda Mwananchi ambao ulifanyika kule Kisumu County kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo awali. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka pale ground uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, ndio uweze kuamini ya kwamba kwa kweli kule Kisumu mambo sio mazuri kwa wale ambao wanapinga serikali ya William Samoei Ruto na wale ambao wana support hii team ya Linda Mwananchi, hasa wale ambao walihusika kwa pakubwa kupanga mkutano ukakuwa wa kufana, mkutano wa Linda Mwananchi Rally. Kabla sijakupeleka pale ground mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
One time. Nyakwar one low. Nyakwar one low. Nyakwar one low. Nyakwar one low. Mambo ni one time. Mambo ni one time. Mambo ni one time. Nyakwar one low. Nyakwar one low. Nyakwar one low. Mambo ni one time. Mambo ni one time. Mambo ni one time.
Long live Omari, long live Omari. Long live Omari. Long live. Itakuwa fiti. Itakuwa fiti. Strong, strong.
Mambo ni one time.
Itakuwa.
Mambo ni one time.
We never back down.
Mari nyakwar one low.
We never be threatened.
Mambo ni one time.
We are many.
Bana wang'eny bana Omari, okawuondi, wang'eny bana. One time siku zote. Bana. One time bro, one time siku zote. One time bro, one time. One time siku zote. Bana.
Raymond Omolo one time bwana.
One time bana.
Mambo ni one time. Mambo ni one time. Mambo ni one time.
Wote
Ayo.
wanatuua, wote wanatushika wote, mambo ni one time.
Mani nyakwar one low.
Watatushika wote, watatuua wote, watatuwekea bunduki wote, mambo ni one time.
Mambo ni one time. Mambo ni one time. Mambo ni one time.
Watatushika wote, watatuwekea bunduki wote. We don't care.
Kisumu one time.
Tuna support Babu Owino.
One time.
Kisumu ni one time.
One time.
Kisumu ni one time. Form ni Babu Owino.
Mambo ni one time. Mambo ni one time. Madi CI. Madi CI.
Watatuua wote, watatuwekea bunduki wote, tutakufa wote.
Mambo ni one time.
Mambo ni one time.
Mambo ni one time.
Si cha lazima, hatuwezi support kitu cha lazima.
Mambo ni one time. I can't support Mambo
One time.
Utatushika na utaendelea kutushika,
ni one time.
Free Omari.
lakini ya Mwenyezi Mungu, la ilaha illallah bana.
Mano nyakwar wuon lowo.
Wewe wabiro.
One time.
Nyumbani ni constant, mwambieni nyumbani ni
Wabiro
Wakitafuta wengine wakuje tena, watoke Nairobi wakuje.
constant.
Sisi tuko hapa Kisumu ndio mtaa.
wakuje, wakuje.
Ape vijana kazi, asishikashika vijana.
We are here.
True.
Ambieni huyo jamaa, huyo apea vijana.
Vijana kazi.
Mambo ni one time.
Na Ruto yao. Kama ni moja.
Imako watewa wanasema wachana wachana. Wacheni watushike wote basi. Fuck Raymond Omollo. Bwana Mbui, angalia, siko wabaya lakini fuck Raymond Omollo. Fuck Raymond Omollo, fuck him Raymond.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground, na unaona maofisa wa polisi wanazidi kuwakamata supporters wa timu ya Linda Mwananchi, supporters wa kina Babu Owino pamoja na Edwin Sifuna. Cha kusalimisha watazamaji wangu, hatujui wakikamatwa wanapelekwa wapi na wanakamatwa kwa sababu gani? Kwa sababu mpaka sasa hivi kina Babu Owino hapo jana walikuwa kule kwenye headquarters za DCI kule jijini Nairobi wakitaka kufuatilia kuhusiana na huku kukamatwa kwa kiholela holela ambako kunaendelea kwa supporters wa Linda Mwananchi, hasa supporters kutoka kule Kisumu County. Watazamaji wangu, ili swala litaendelea mpaka lini? Mbona wanawatishia wananchi ambao walipanga mkutano wa Linda Mwananchi uweze kufanyika kwa njia ambayo ni ya kufana, na ni mkutano ambao ulikuwa successful, kinyume na vile ambavyo vitisho vilikuwa hapo awali. Endapo Edwin Sifuna na wenzake wakijaribu kukanyaga pale Kisumu County, watavamiwa, watavurugwa na watafukuzwa kabisa wasiweze kufanya mkutano wao. Sasa mbona haikufanyika hivyo? Kwa sababu hata ukiangalia wale supporters wengi ambao walihudhuria huo mkutano wa Linda Mwananchi sio supporters ambao walikuwa wamelipwa, na ni vigumu sana kuona hii team ya Linda Mwananchi ikilipa supporters waweze kuhudhuria. Hii ina maana ya kwamba tayari Edwin Sifuna na Babu Owino na kina Orengo wanakubalika pale ground. Ni viongozi ambao walipokelewa vizuri, kinyume na wale wachache ama goons ambao walikuwa wanataka kuvuruga huo mkutano. Watazamaji, nakomea hapo, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizi vuta ni kuvute ambazo zimeanza kushuhudiwa kule Kisumu County baada ya mkutano wa Linda Mwananchi kukamilika siku chache ambazo zilipita. We unaona ni kwa nini hawa supporters wa kina Babu Owino wanaendelea kukamatwa na kufikishwa vizuizini? Na unaona kweli haya maandamano ambayo yamepangwa na Babu Owino kule Kisumu County, endapo wataamua kufanya hivyo, kweli haya maandamano yataleta suluhisho ya hizi dhuluma, mateso na manyanyaso ambazo hawa supporters wa timu ya Linda Mwananchi wanaendelea kuyapitia sasa hivi chini ya county government ya Kisumu? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la kuamisha, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msena bali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.